Kaka, mi bana nikushukuru sana, umekuwa mwema sana kwangu,
Sijali, kawaida tu hiyo mdogo wangu.
yaani umefanya mambo mengi mno juu yangu, yaani mpaka najiuliza kama usingekuwepo wewe singekuwaje.
Sasa hayo tena mambo gani unasema? Nisipokufanyia wewe kama mdogo wangu mambo kama hayo, nimfanyie nani tena mwingine?
Nashukuru, yaani nakushukuru mno, yaani umefanya na mimi nimeonekana mtu kwenye watu.
Acha hivyo, acha hivyo, acha hivyo. Na hata hivyo kwanza kuna swala ambalo tulikuwa tunazungumza juzi na shemeji yako hapa. Kuhusikana pale pale unaishi pale. Ile sehemu tumeona uhame pale, sababu huwezi kuishi kwenye chumba na sebule ukiwa na mtoto. Tumejifikiria unaishije nafasi kama vile hii. Kwa hiyo tumesema au tumeshauriana utafute angalau nyumba ambayo ina vyumba vitatu na sebule, pale tuchukue nyumba ukae humo.
Kaka, niseme asante sana, yaani niseme asante sana, yaani hata kabla hujafanya mimi nashukuru kwa sababu najua kwako limeshafanyika.
Asante. Karibu sana. Na hiyo imeisha, hiyo nishafanya tayari. Ya. Na baada ya hapo sasa kuna kitu ambacho nilitegemea, ndio ilikuwa sababu sasa ya kutaka ufike hapa kwangu leo, kwa sababu nitaka tuyaongelee hapa nyumbani. Nafikiri ni kitambo, ni muda mrefu sana mimi sirudi Burundi.
Ndio.
Lakini tumepanga niondoke hapa na shemeji yako akashuhudie mumewe amewekeza wapi. Pale Burundi kuna sehemu inaitwa Buterere, kuna miradi yangu pale, Buyenzi kuna miradi. Kwa hiyo tumepanga niondoke naye, lakini mimi nikaona kama hutojali nikupeleke na wewe kama mdogo wangu.
Kaka, mimi nashukuru sana.
Sijui unasemaje hapo.
Mimi ninalo la kusema tena? Mimi nakusikiliza tu.
Basi fanya kwanza maandalizi ya hiyo nyumba ipatikane, tulimalize hilo, afu masuala mengine ya kuelekea Burundi tunayatekeleza tu.
Basi kakangu, mimi niseme hiyo imeisha na nitaanza kulishughulikia pindi tunapotoa mguu wangu hapa.
Naam.
Hilo ndo la kwanza naenda kulishughulikia.
Basi fanya hivyo, mimi nitashukuru sana. Kama na umekubali tuondoke pamoja, hapo naona kabisa wewe nimepata jembe.
Asante sana mzee wangu, asante sana. Tuko pamoja kakangu.
Hata karibu sana.
Nashukuru sana.
Sawa sawa, usijali.
Asante.